Nilisema nitaongelea kuhusiana na safari ya Kigoma. Nadhani mmeona. Na jamani, kabla sijaendelea huko, naomba hii hapa muichukue, ni muhimu sana. Wakati nakuja kutoka nyumbani, mkurugenzi wa Alban Mega Store amenipigia kunipongeza kuchaguliwa kwenye kamati ya hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania. Amesema na tunakupongeza kama ambasada wetu na kama mhamasishaji wa timu ya taifa ya Tanzania, na sio timu ya wanaume tu, timu zote za taifa. Kama Alban Mega Store wanalo fungu ambalo watalichangia kwa ajili ya kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan harakati zake za kuhakikisha michezo inakuwa bora katika nchi yetu ya Tanzania. Alban Mega Store itashiriki kwenye kikao ambacho kitafanyika tarehe 10, ambacho kitahusisha wadau wote ambao wako tayari kuisupport timu ya taifa ya Tanzania, kuzisupport timu za taifa za Tanzania. Alban Mega Store watashiriki na watachangia kiasi nadhani hakitopungua chini ya milioni 10. So nadhani mnaona kuna baadhi ya watu walikuwa wanapiga kelele mtaani wanasema oh, mmechaguliwa machawa, wamechagua watu ambao kiuhalisia hawana hadhi, hawana nafasi, wamechagua machawa ambao hawana nguvu. Kuna watu walikuwa wanaongea kuhusiana na kuona kwenye kamati tumechaguliwa sisi, labda Baba Levo, Mwijaku, wanasema hawa watu hawana hadhi, hawana nafasi, hawana heshima ya kuweza kushawishi watu, lakini kiuhalisia tutawashangaza. Na ndio maana unaona, leta nikusaidie mamangu
Kwenye ofisi kupatia
ya ofisi. Nadhani watashuhudia kwa mara ya kwanza namna ambavyo sisi ambao wanatuita machawa tutaushangaza ulimwengu kwa kuchangisha pesa nyingi zaidi ya wale ambao walikuwa wanawaamini. Kama hivi tayari nina makampuni matano ambayo yako tayari kusupport harakati za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ninao Alban Megastore kama nilivyosema, ninao watu wanaitwa Magic Builders International ambao wao kazi yao ni kusambaza vifaa vya ujenzi ikiwemo puti inaitwa White Skim Wall Put. Wako tayari kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mheshimiwa waziri na naibu wake waziri wa michezo na utamaduni hapa Tanzania. Lakini pia ninao Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao sisi Alban Mega Store tunafanya nao kazi kwa kutuletea mizigo kutoka China na Dubai kuleta hapa. Wao pia wako tayari kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa michezo na timu yetu ya taifa. Hao wote ni mimi naenda nabeba hela nazipeleka moja kwa moja kwenye kamati ya hamasa. Lakini bado sijaishia hapo, ninao Wasafi Bet kutoka kwa Diamond Platnumz. Wasafi Bet mimi ni ambassador wao. Wao wamesema wako tayari kusupport pia kuhakikisha wana support michezo, wana support jitihada za mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mheshimiwa waziri pamoja na naibu wake waziri wa michezo mzee wetu Ndumbaro pamoja na Hamisi Mwana FA. So makampuni yote ambayo nafanya nao kazi yako tayari kunisupport. Kwa hiyo nawaambia pia Watanzania kupitia hizi mic, twendeni tukaishangilie timu yetu ya taifa, twendeni tukaisupport serikali yetu kupitia michezo, twendeni tukaisupport timu yetu ili ipate morali, ipate nguvu, ili iweze kuvuka kwenye nafasi za juu kabisa katika kombe hili la Afrika. Kama yataendelea haya ambayo yanaendelea, ni kweli kabisa watu wanaweza kusema Baba Levo anajipigia chapuo ili aweze kurudi kwenye nafasi aidha udiwani au anataka ubunge. Kama yataendelea haya, sitokubali kuendelea kuwatetea wananchi nikiwa nje ya mfumo. Ni lazima niingie ndani ya mfumo, na kuingia ndani ya mfumo ni kugombea na kushinda na kwenda kuwatumikia wananchi kama diwani wao au kama mbunge wao pale Kigoma mjini. Patachimbika kama wataendelea kuwatesa wakina mama, wataendelea kuwapa shida wakina mama, patachimbika pale. Sitokubali, niko tayari kuachana na kila kitu. Nilikuwa juzi nakaa na Diamond Platnumz, namwambia ndugu yangu, haya yanayoendelea Kigoma unaniambiaje, nifanyeje? Diamond ananikataza sana kuingia kwenye nanili, kwenye siasa. Napenda tuendelee kuwa pamoja, tufanye kazi pamoja na kila kitu. Lakini kwenye hili nimwambie tu Diamond Platnumz, kwenye hili sitokubali. Sisi ni watoto wa Kigoma, hatutakubali kuona wakina mama wa Kigoma wanateseka, wanapata shida, na kati tunao nafasi ya kuweza kuwatetea nje ya mfumo na kuwatetea ndani ya mfumo kwa kuwa kiongozi wao, na kwenda kuwatetea ikiwezekana bungeni au kwenye baraza la madiwani. Sitakubali kuona wale kina mama wananyanyasika, kwa sababu kiuhalisia tuliwabembeleza kuwapeleka pale, hawakuvamia. Yeah. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama nitaamua kugombea aidha udiwani au ubunge, nitatafuta jukwaa lolote ambalo litanipa nafasi. Jukwaa lolote, bila kujali ni Chama cha Mapinduzi, bila kujali ni ACT ile ambayo niko nayo, bila kujali ni Chadema au ni chama gani chochote.
Cha msingi ni mimi kuingia bungeni au kuingia kwenye baraza la madiwani kwenda kutetea wananchi wangu. Kwa jukwaa lolote ambalo litaona Baba Levo ana nafasi ya kwenda kuingia kwenye nafasi ya uongozi, nitalitumia hilo jukwaa kwenda kufanya kazi. Ni kweli mwanzoni nilikuwa diwani wa ACT. So kama ACT wataona Baba Levo ana nafasi ya kugombea ubunge Kigoma mjini, nitagombea. Kama CCM wataona Baba Levo ana nafasi kwenye hili, sihitaji kuhusiana na chama. Kwenye hili focus yangu na focus na namna ya kuwasaidia wananchi wangu ambao kiuhalisia walinipa kura 2015 nikawa diwani wao pale, na naamini wananchi wa Kigoma wananiamini, wananikubali. Huku mjini unaweza kuona Baba Levo ni mweu na nini, lakini nadhani mmeona wakina mama namna ambavyo niliwasaidia, na leo hii wanalia. Zaidi ya wakina mama 800 wamekusanyika sehemu moja wanafanya biashara, na madiwani ambao sio wabunifu wanaenda kutibua hilo eneo la watu wanapojipatia vipato, watu wanapata chakula, wanasomesha watoto. Tena mwezi huu wa kwanza kulipa ada, sitakubali. Yes.
Baba Levo, na kwenye hilo ambalo umelizungumza, unahisi ni nani ambaye anafaa kutumbuliwa na mama yetu?
Mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kutumbuliwa haraka iwezekanavyo kwa Kigoma mjini kwa haya yanayoendelea, wa kwanza ni mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Kama mkurugenzi ameruhusu migambo, kwa sababu wale migambo mnaoona pale ni migambo ambao wanalipwa na halmashauri. Kama mkurugenzi ameruhusu migambo ende wakawapiga wakina mama, wakavunje meza, wakafanya yale wanayofanya, yeye ndio mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kukutana na adhabu ya kwanza. Lakini wa pili ambaye anatakiwa kukutana na adhabu au kukutana na mkono wa mama ni mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yuko pale, yeye anajua kabisa kwamba yeye ni kazi yake ni kulinda, ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya. Sasa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya akiona yale yanaendelea na yeye hajachukua hatua zozote, tafsiri yake usipochukua hatua inatakiwa wewe ndio uchukuliwe hatua. So kwenye level hiyo ni mkurugenzi wa manispaa na mkuu wa wilaya. Maana tukienda kwa mkuu wa mkoa tukawa tumeenda kwenye mtu ambaye sasa yeye ni mkuu mzima wa Kigoma mjini. Lakini hawa mkuu wa wilaya focus yake ni pale mjini. Kwa yeye ana nafasi kubwa ya kuweza kuzuia haya yanayoendelea pale Kigoma mjini. Mkurugenzi anapaswa kuwastopisha haraka iwezekanavyo wale mgambo wasiendelee kuwagasi wale wakina mama, kwa sababu tukirudi kwenye vitabu rejea, sisi ndio tulienda kuwabembeleza waende pale, na wale hawakujileta wenyewe. Sisi tulitengeneza soko wakalikataa, wakasema hawataki kwenda pale, tukaanza kuwabembeleza, na sasa hivi wameenda pale, tunaanza kuwatoa tena kwa kuwavunjia, kwa kuwatia hasara. Siwezi kukubaliana na hicho kitu.
Last year, we are happy, we are pleased, and we won't let you down. And again, 2024 tuko na mambo mengi mazuri. We expect four very major pillars we want to give to our customer, and that is one, competitive prices, and then number two, variety. We want our customer to experience variety of products from this store. Third thing and the best thing, it's about the quality that we do offer for our products. And again, another last thing, we want our customer to have a shopping experience when they visit Urban Mega Store. Last but not least, today we are here again. The reason why we are here is because of this one gentleman. We've worked with him, we've had a wonderful working experience with him. And again, we are renewing his contract because he understands our vision and we believe he's the vision carrier for Urban Mega Store. Therefore, hatukuwa na changamoto kuchagua mwingine because we felt we have found the perfect match for Urban Mega Store. So let me introduce to you our newest brand ambassador 2024 again, Mr. Levocatus, aka Baba Levo. Karibu sana.
Asante sana. Ni lugha tupu mama amemwaga, eh?
Shukran.
Umeamua kumwaga ung'eng'e.
Karibu sana hutubia.
Asante, asante. Kwa wale ambao hawajaelewa Kiingereza, na ni kwamba tulifanya mkataba wa majaribio kati yangu mimi na Urban Mega Store, mkataba wa miezi 6. Wakasema wataniangalia kuona namna ambavyo nafanya kazi, na kama wataridhishwa na namna ambavyo nafanya kazi, basi tutarenew mkataba na kuweza kunipa mkataba mkubwa. Na nimejitahidi sana kuhakikisha na uvuka huo mtihani wa kufanya kazi na Urban Mega Store, kutangaza bidhaa zao ambazo ni bora, kuhakikisha kila kitu ambacho ni original kinachouzwa hapa Urban Mega Store kinawafikia Watanzania na wale ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania. Na jana nilipigiwa simu na mkurugenzi akiwa pamoja na manager, general manager wa Urban Mega Store, ambao kama watu ambao leo ndo naisikia Urban Mega Store, kazi pekee ya Urban Mega Store ni kuuza vifaa vya kielektroniki original. Maana kuna kuuza vifaa vya kielektroniki vyovyote ambavyo nyingine laptop mbovu na vitu kama hivyo, na maduka yanayouza vifaa vya kielektroniki original ndo kazi pekee inayofanywa na Album Mega Store. So jana walinipigia simu akasema, Baba Levo, agreement yako imeisha na tumeona uwezo wako uliofanya na sasa tunataka tukupe mkataba mkubwa wa miaka 3. So mimi miaka 3 naiogopa, lakini hela nazitaka kwa sababu kuna midomo mingi sana huko mtaani ya vijana ambao wanafanya vitu vya uongo uongo, ujanja ujanja na nini, wanajenga jenga vitu vya tutaviongea baadaye, au sio bwana? So we need money, tunahitaji fedha, lakini pia naona ni mtihani mkubwa kuweza kuitumikia Album Mega Store kwa miaka 3 mbeleni. So I'm so happy mama, nimefurahi kwanza kwa Album Mega Store kufurahia kile ambacho nimekifanya kwa muda wote wa miezi 6. Lakini second kwa kuona sasa tunaweza tukaendelea tena kufanya kazi na tatu, namna ambavyo nimeweka masharti mapya pia kwenye mkataba mpya kwa namna ambavyo nimetaka niongezewe maslahi yangu na vitu kama hivyo, na mkaagree kwamba mtaongeza maslahi yangu yawe mapana zaidi. So I'm so happy na naamini sasa nitakuwa na amani na nitaifanya kazi kwa amani zaidi na kwa furaha, kwa sababu nakuwa na sehemu ambapo nina uhakika kwa miaka 3 patanilipa mshahara, patanilipa riziki yangu ambayo nitakutumia mimi na watoto wangu. So I'm so happy. Ijapokuwa moja kati ya makubaliano yetu ni kila mwaka kufanya review, kuangalia wapi ambao tumechemka, wapi ambao tuko sawa na wapi tuongeze, wapi tumezidisha tupunguze. So naamini kwa huu mwaka pia tukifika mwezi wa 12 tutawaita waandishi wa habari na maiki hizi hizi nyingi waje hapa tuwaambie ni nini ambacho kinaendelea Album Mega Store. Umeona? So I'm so happy, nimefurahi. Utanifikishia ujumbe wangu kwa mkurugenzi wa Album Mega Store also bwana ambaye kiuhalisia amenipeleka nchi nyingi sana kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia namna ambavyo anapataga vitu original anakuvileta kwa Watanzania. Album Mega Store wanauza laptop original, wanauza kompyuta original kwa bei zao wanaongeza either 15,000 au 10,000 kama faida kwa bei ambayo inauzwa either Dubai au Japani au inauzwa China. Akija hapa hawaweki tamaa, wanaongeza faida kidogo. Kwa mfano mimi nimeshuhudia Album Mega Store wakiongeza faida ya 100,000 tu kwenye simu ya iPhone 15. Umeona bwana, tofauti na watu wengine akinunua simu anaweka faida 500,000, milioni, ambao kiuhalisia anakuja kuwaumiza Watanzania na anasababisha mfumuko wa bei katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuongeza bei vitu bila sababu zozote za msingi. So nawapongeza Album Mega Store, na hapa ndiyo chimbo la kupata vifaa vya kielektroniki ikiwepo speaker, Bluetooth speaker tunazo latest kabisa hapa. Ukitaka simu original, na sisi tunauza simu original, na ndio maana ukinunua simu Album Mega Store tunakwambia unao mwaka mzima wa kuitumia hiyo simu. Ikileta tatizo lolote ambalo ni la kisimu, achana na mambo ya kuangusha kufanyaje, tatizo ambalo liko ndani ya simu, either ingizi chaji au haifanyi nini, sisi Album Mega Store tunachukua hiyo simu tunakupa simu nyingine mpya. Na tangu tumefanya hivyo tumeshauza mamia na mamia ya simu. Hakuna simu yoyote ambayo imeshawahi kurudi kwetu, kwa sababu sisi tunauza simu ambazo ni namba moja katika nchi yetu ya Tanzania, na tumeliteka hili soko kwa sababu ya ubora wa vitu tunavyouza. Kamera, kuna watu wanauza kamera huko mitaani na vitu kama hivyo. Sisi tunauza kamera ambazo ziko kwenye quality ya juu kabisa hapa. Njoo Album Mega Store ukutane na kamera, ukutane na kompyuta, ukutane na kila aina ya kifaa cha kielektroniki hapa ambacho ni original. So I'm so happy, nimefurahi sana na nawaambia Watanzania njooni Album Mega Store. Tuna maduka mawili kwa sasa hivi. Lipo hili ambalo tumefanyia leo press conference, liko hapa City Mall Kisutu, lakini tunalo duka lingine liko Dodoma, karibia na NK Club pale. Ukifika NK Club zamani kwa pembeni hapo utaliona duka la Album Mega Store. Ulizia kifaa chochote cha kielektroniki, kama hakipo dukani basi kipo store, utaletewa na utaweza kwenda kukitumia bila wasiwasi wowote. So ilikuwa ni hilo, lakini pia manager amegusia kuhusiana na swala la ofa ambazo tuko nazo kwa sisi kwa msimu huu wa 2024 2024 tumepunguza karibia bidhaa zote kwa punguzo la 20%, karibia bidhaa zote Kompyuta, waandishi wa habari mko hapa mnahangaika sana kupata kompyuta za kuedit haraka haraka, kuwa na kompyuta zenye nguvu ambazo unaweza ukafanya kazi huku unaendelea kufanya kazi zingine. Yaani kompyuta inaendelea na kazi, wewe unaendelea na kazi zingine ndani ya hiyo kompyuta. Ziko hapa zenye ukubwa mpaka wa TB 1, TB 2. Njoo hapa Album Mega Store. Utapata HP, utapata Apple, utapata kila aina ya laptop na kompyuta ziko hapa Album Mega Store. Tumeweka punguzo, njoo haraka kabla ofa hii haijaisha, kwa sababu tunataka tuuondoe mzigo ambao uko hapa ndani ili tuweze kuweka mzigo mpya ambao uko sasa hivi kwenye maji, unaitwa Silent Ocean, Simba wa Bahari. We are so happy also bwana kuwahudumia Watanzania kwa kuwauzia vifaa original.
Shukran sana, shukran.
Shukrani sana.
Thank you so much.
Kuna chochote nimesahau mama yangu?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.